Kutupa manufaa.
Na utoaji wa huduma za afya kwa watoto na kina mama wajawazito zimepigwa jeki katika kaunti ya Kilifi kufuatia juhudi za shirika moja lisilo la kiserikali kusambaza dawa za kima cha shilingi milioni 50. Dawa hizo zinalenga kuimarisha kinga ya mwili ya watoto na kina mama wajawazito, ikiwa ni njia moja ya kukabiliana na visa vya utapiamlo pamoja na vifo vinavyohusishwa na ukosefu wa kinga thabiti mwilini. Dawa hizo zitasambazwa katika maeneo ya Kilifi yanayokabiliwa na utapiamlo, hali ambayo imeendelea kusababisha vifo hasa miongoni mwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5.
Last year we signed an MOU with Helen Keller, and we value, as I said, our partnerships. And we have a whole unit now to manage our partners and private sector so that we make sure we have consistency and that our partners are looked after.
Gather here for this handing over ceremony, we recognize that while the donation is vital, we must look beyond immediate needs. Sustainable access to these life-saving interventions requires deliberate investment and prioritization. We therefore urge Your Excellency, the Governor and the County Government of Kilifi to integrate the procurement of nutrition commodities, in particular therapeutic foods for treatment and malnutrition, and iron and folic acid supplements for pregnant women.
Church has given us this 40 million USD to be used across 12 countries. And in total, we are targeting around 3.1 million women to be reached with iron folic and MMS in countries where MMS has been adopted. We are also targeting around 45 million children to be supplemented with vitamin A, to make sure that these kids also get exclusive breastfeeding, and to also make sure that these children are given complementary feeding.
Tukiwa bado maeneo ya pwani, huku msimu wa kilimo ukiendelea.